Dozen Selection.
Bana wakazi nakuaje?
Sawa. Niambie boss.
Bana kaka kwema.
Kwema kwema.
Okay, sawa. Na nimeona issue ya Gigy Money kufungiwa miezi 6, umejaribu kulitetea fulani hivi. Sasa na nimeliwaza hapa nikasema ngoja nipige story na wewe. Kwa nini Wakazi anajaribu kuweza kutetea Gigy awe huru? Na uhisi kama watu watakuchukulia kwamba wewe una support kile ambacho amekifanya Gigy Money?
Kwani Gigy Money kafanyaje?
Gigy ni kwamba aliperform kwenye stage, alivaa mavazi ambayo yalikuwa ya heshima, alivaa dela, baada ya hapo akavua ile vazi la dela akabaki na nguo ambayo kwambia inamchoresha mwili wake.
Wengi ni kina nani? Kwa sababu mimi hapa wengi,
Na barua pia BASATA pia inasema kwamba baada ya alibadilisha ile vazi ile akabaki na nguo ambayo inaonyesha kwamba inamchora umbo lake, ndio barua inasema vile.
kwa hiyo unatakiwa kuvaa nguo ambayo inachora umbo.
Okay, kwa mujibu wa BASATA, kwa hiyo
Haitakiwi wao, yaani kwa sababu wao wanasema kwamba eti hai umbo lake imemdhalilisha. Kama mimi mtu akidhalilishwa na mtu mwingine ndio tunasema bwana umemdhalilisha, lakini yeye anajidhalilisha mwenyewe sitakitakia. Si ndio bwana? Kwa sababu mimi sijaona nguo yoyote waliyovaa.
Ndio.
Mbona watu wanavaa nguo ambazo hata mimi naweza nikavaa kibodi tight. Kwa hiyo ikinionyesha mwili wangu kwamba na misuli na kifua kwamba ni tatizo? Hapana. Kwa hiyo inafunika mzima wao tu na kukosa kwao exposure, kuona mtu katoa nguo akajua amevua nguo basi yuko uchi.
Okay.
Na jinsi ile nguo jinsi ilivyokuwa imefanya, lakini ile nguo haina tatizo lolote.
Okay, sawa. Haujapata wasiwasi wowote kutetea hili jambo kama watu watasema kama wanasupport?
Na support nini? Sasa nina support mimi, support nini? Hajafanya kosa, hajakuwa uchi, haachiwi huru.
Okay.
Hamna pata wasiwasi wa nini sasa wakati hajafanya kosa? Mimi sioni kosa lolote alilofanya. Hii ni mbunifu, sisi ni wasanii.